Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Bana, mambo vipi kaka, right now popote ulipo ndugu mpenzi mtazamaji Moz Public TV, I hope everything is going perfect for you. Mr. Barrow, the king of all black men, underscore the world wide one, that's my name. Bana, leo tunaishi na moja ya kijana ambaye alifanya vizuri sana kwenye tasnia yetu ya utangazaji, na leo ndo safari yake imewadia ya kwenda nchi ya tatu, United States of America. Mambo kama hayo. Tupo naye hapa tunapiga naye story moja mbili tatu, aliachia kazi yake nani na nini hasa tutegemee kifanyike hapo baadaye. Brother, mambo vipi?
Poa, ni aje?
Safi mzima.
Poa.
Harakati?
Ah, fresh.
Bana, leo ndo safari yako imewadia kama hivi tunavyoenda. Tutegemee nini hasa cha tofauti na kile ambacho ulifanya hapa kwetu?
Amna cha tofauti, tunaenda tukuboresha, maana kule mazingira yatakuwa mazuri, vifaa vitakuwepo, na vitu kama hivyo.
Kwa nyingine ama ndo utabaki pale pale Kasako TV?
Mwambie bwana muita. Wende tu. Haya, poa, vizuri. Kitakachotokea chochote kile tutafanya na tulieni tu, tutafanya chochote kile ambacho mfano tutafanya ya kwetu, mfano tutarudilia ile ile Kasako, lakini kile kitakachotokea mkubaliane na matokeo.
Yes. Right, Kasako TV umeacha pengo kubwa sana. Tutegemee nini hasa ambacho kinaongezeka pale baada ya wewe kutoka? Maana wewe ndo tulikuwa tunakuona, wewe ndo ulikuwa unafanya pale. Kuna mwingine ambaye ameongeza pale ama?
Yes, vitu vyote viko kwenye utaratibu wake. Kuna management imehusika pale. Kuna mjomba wangu pale kama kawaida mnavyomzoea. Zedon, cameraman wetu ambaye ni manager wa sasa hivi Kasako. Kila kitu tumepanga. Nilivyobandikwa tu nilikuwa na kitu nilimwambia na tumepanga kila kitu. Kutakuwa na watu ambao watanikava na kila kitu tumemaliza. Yaani nilitoka pale nimemaliza kila kitu. Kwa hiyo nikiondoka watakaokuja mtawaona na watafanya vizuri kama mimi. Najua hakujabaki pengo maana tulikuwa na maandalizi mazuri ya watu ambao watabaki pale.
Right. Safari yako ya utangazaji ulianza zamani mpaka sasa hivi umeenda bado unaifanya. Okay? So kitu gani ambacho kilikupatia ugumu hapa kwetu nyumbani hasa?
Kwa hapa kwetu nyumbani sikuwa na ugumu wowote, labda mwanzoni ndo nilikuwa na ugumu wa kutokuzoeana na wasanii na vitu kama hivyo. Lakini nilivyozoeana nao kulikuwa hakuna ugumu wowote. Kulikuwa hamna msanii ambaye nikimpigia njoo tufanye interview akakataa, hapana, kwa sababu nilikuwa najua nini nafanya. Na nilizingatia tu masuala yote ya kazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila kitu nafikiri nilifanya vizuri. Yeah, hakuna changamoto yoyote ambayo nilikutana nayo tena.
Right.
Yes.
Kuna siku moja ambayo tuliwahi kukaa kijiweni ukasema wewe ukifika United States of America unageuza namna gani ya kufanya vipindi vyako. Je, tutegemee ile kauli itatimia ama ndio itabaki pale pale kama vile gisi inaishiaga kijiweni?
Yes, kama watu wanavyonijua kwanza naitwa Eladi. Ni bro snitch kama kawaida yangu, lakini mimi ni jaji wa watangazaji ambako mimi najua nitafanya vitu vikubwa sana na naamini nitakuja kufanya mabadiliko makubwa, na nilisema hilo nikifika kule nitafanya vitu vikubwa, lakini naamini mimi ni jaji na najua nini nafanya. Kwa hiyo lazima kila kitu kitaenda vizuri. Najiamini kwa hilo, yes.
Jaji wa watangazaji wengine ndo maana yake. Hasa unajaji nini hasa kwa watangazaji wengine?
Yes, ndo kile ambacho nilisema mabadiliko ya watangazaji. Watangazaji wanabaki pale pale. Kwa hiyo mimi najaji mabadiliko. Mimi nilikuwa Kasako, nilikuwa na mabadiliko. Nilikuwa Sadi TV nikafanya mabadiliko. Kwa hiyo yale mabadiliko tu ya watangazaji ndo ambayo mimi nayafanya. Na ndo maana nikajiita jaji kwamba nataka mabadiliko na vitu kama hivyo.
Yeah, right. Marekani kitu kipya kinakuja tofauti na vile jinsi tulikuwa tumemzoea hapa kwetu nyumbani. Lazima ufanye vitu vya tofauti. Tufanye na la mwisho kabisa la kumalizia, unashauri nini watangazaji wa hapa kwetu nyumbani? Nini waboreshe na nini kifanyike ili tasnia yetu ya utangazaji izidi kusonga mbele?
Yes, kwanza ubunifu uongezeke. Kama nikijiita jaji ni kwamba nina ubunifu mwingi. Kwa hiyo wakibadili ubunifu pia na wasiwe pale pale, wasikae mazingira ya moja kwa moja. Kwa hiyo wabadili mtazamo na kila kitu, ukaribu pia na wasanii, na kikubwa ni kufocus tu kwenye kazi. Yes, watafanya vizuri.
Mimi nimalizie na ile kabisa, safari yako unaichukuliaje sasa?
Safari yangu ni ya kawaida, maana niliiandaa kwa muda mrefu na mpaka muda huu hapa nafikiri tuko vizuri. Nimeiandaa vizuri tu na naamini kila kitu kiko poa.
Eh bana, mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men. Tulikuwa na wewe mwanzo mpaka mwisho, ndio tumeweza kama hivi. Ni jaji ambaye anajaji watangazaji wengine, tulikuwa naye na leo ndo safari yake imewadia, kitu kama hicho. Ni Eladi Snitch wa Kishua, alikuwa anatumika kwenye Kasaku TV, Sad TV mpaka hapa kwenye Moz Public TV aliwahi kugusa. Yes, see you at the top.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.